Ndio maana mwanaume, message ikiingia kwenye simu yako na mke wako kiwepo, usifikiri message imeingia kwenye simu yako tu, imeingia mpaka kwenye moyo wa mkeo. Yaani inapolia simu yako tete kule ndani na kwenye moyo wa mwanamke, maana tayari imeingia kule. Sasa bahati mbaya inaingia kwenye moyo wake, uwezo wa kuifungua hana. Kwa anabaki tu hii message ya nani? Ya nani? Kwa anaweza akakuuliza swali sio direct question, indirect question, kama vile hajamaindi sana. Sasa ni nani? Yaani msaidie kufungua hapo kabahasha, maana kameingia na kwenye moyo wake. Sasa ni nani huyu anakutumia message muda huu? Yaani ili muondolee pressure, umwambie Voda wanadai kifurushi hii hapa. Oh, yaani nao Voda ana amani. Yaani mwanamke ana mashaka kwamba mume wangu ni wa kwangu mwenyewe, na hili la wanawake ni wote. Haijalishi mwanaume umeokoka hujaokoka, ni mchungaji sio mchungaji, hata wewe baba askofu, message ikiingia ana mashaka nayo. Habari ya msalaba, pete ya uaskofu unaijua wewe. Yeye kwake wewe sio askofu, ni mume. Hayo ya askofu peleka madhabahuni na kwenye komunio na si kwenye ubarikio na kwenye sakramenti mbalimbali, huko ndio peleka. Ukirudi nyumbani mume. Na anajua wanawake hawaogopi hilo joho la uaskofu, hata kusakama tu, kwa lazima wawe na mashaka. Yaani mimi pamoja na kuhubiri huku, bado mke wangu ikiingia message, namwambia hebu fungua, ni nani huyu? Ndio anafungua kwa amani. Hey, wanaona mkutano, sijui wa mkutano tano. Yaani wanapata amani. Yaani ndio maana siku hizi yani simu nikipiga naweka loud speaker. Bwana asifiwe. Amen. Ndio nasikia yuko pembeni. Ana uhakika mzigo wake hauibiwi. Yaani mashaka ya mama mchungaji, mama askofu, mama mhubiri, mama mzee wa kanisa yako pale pale. Ndio maana nawaambiaga watu siku zote, yaani mchungaji wito ni wa kwake yeye, ile familia wanamsindikiza tu. Ndio maana mimi naoneaga huruma wachungaji wanaoishi kwenye maeneo ya makanisa. Baba unakaa wapi? Mama mchungaji ana kazi.